Wow, God is good.
Mungu ni mwema.
Now, last Sunday we were looking at conquering poverty.
Jumapili iliyopita tulikuwa tunatazama kushinda umaskini.
But today I want us to continue with that, but we are going to speak about divine prosperity.
Na leo nataka tuendelee na hiyo, lakini tunaenda kuzungumzia kufanikiwa kwa kiungu.
And our time is limited. I don't know if we will finish, but the grace is sufficient.
Na wakati ni mchache, sijui kama tutamaliza, lakini neema inatosha.
Genesis chapter 1, verse 1 to 3.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 3.
The Bible says, in the beginning God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness covered the face of the deep. Verse 2, the Bible says, and the Spirit of the Lord moved over the waters. Then verse 3, the Bible says, and then God said, let there be light, and there was light. Amen. You don't have a Swahili Bible. Hatuna Biblia ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So in the beginning, God created the heavens and the earth.
Mwanzoni Mungu aliumba mbingu na dunia.
The earth was without form,
Ulimwengu ulikuwa bila umbo
and the earth was void, was empty,
na ulimwengu ulikuwa utupu,
and darkness was over the face of the deep. Just interpret. Darkness was over the face of the deep.
na giza ilikuwa juu ya maji,
And the Spirit of God was moving
na Roho wa Mungu alikuwa yuatembea juu ya maji.
over the face of the waters. And God said, let there be light.
Na Mungu akasema, pawe na nuru, na kulikuwa na nuru.
And there was light. Father, we thank you for your word.
Baba, tukushukuru kwa neno lako.
We pray that you speak to us.
Tunaomba uzungumze nasi.
Thank you for your teaching us.
Asante kwa sababu unatufunza, na kupitia mafunzo yako tunakombolewa kuwa bora hata katika ufalme, kwa jina la Yesu.
And through your teaching, we are being delivered to be better, even in the kingdom. In Jesus' name. Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now I'm speaking about divine prosperity.
Ninazungumzia kufanikiwa kwa kiungu.
Last Sunday I told you the scripture that we have read
Jumapili niliwaambia kifungu tusoma
is a clear definition of what poverty is.
ni onyesho nzuri la umaskini ni nini,
That poverty brings formlessness.
ya kwamba umaskini huleta kutokuwa na umbo,
Poverty brings emptiness.
umaskini huleta utupu,
Poverty is dark.
umaskini una giza,
That when you don't have, you cannot be seen.
ya kwamba ikiwa hauna huwezi onekana,
When you don't have, you cannot even be regarded.
ukiwa hauna hauwezi tambulika.
So that is a clear description of what poverty is.
Basi hilo ni onyesho nzuri la umaskini ni nini.
But we said the will of God is for us to prosper.
Lakini tulisema ya kwamba mapenzi ya Mungu ni sisi kufanikiwa,
Not only financially, but in everything that we do.
sio kifedha tu, lakini kwa kila kitu ambacho tunakifanya.
The Bible says in Psalm chapter 1
Biblia inasema katika Zaburi 1
that we are like trees that are planted by the side of the river.
ya kwamba sisi ni kama miti ambayo imepandwa kando ya mto,
Those who walk according to the will of God.
wale wanatembea kulingana na mapenzi ya Mungu,
That we produce fruit in season and out of season.
ya kwamba tunatoa matunda kwa majira na kando ya majira.
So when others are crying about economy, we are not supposed to cry with them.
Kwa hiyo wengine wakilia kuhusu uchumi, sisi hatulii na wao,
Why? Because we know better.
kwa sababu tunajua
We are children of another kingdom.
sisi ni wana ufalme mwingine.
Our financial
Mfadhili wetu
is not of this kingdom.
sio wa ufalme huu,
We are ambassadors of the kingdom of God.
sisi ni mabalozi wa ufalme wa Mungu,
Mabalozi. We are ambassadors of another kingdom.
sisi ni mabalozi wa ufalme mwingine.
So when we were sent to this kingdom
Kwa hiyo tulipotumwa kwa huu ufalme
by the king of our kingdom,
na mfalme wa ufalme wetu
he did not send us empty.
hakututuma.
So we cannot depend on the economy of
Kwa hiyo hatuwezi tegemea uchumi wa ulimwengu,
Why? Because we are being financed
kwa sababu tunafadhiliwa kutoka kwa ufalme mwingine,
from another kingdom. And that is the kingdom of God.
na huo ni ufalme wa Mungu.
So when others are crying and complaining and doing whatever they're doing,
Kwa hiyo wengine wakilia na kulalamika na kufanya kile wanachokifanya,
we are not supposed to join them.
hatupaswi kuwaunga.
The Bible says, let us not conform into the patterns of this world,
Biblia inasema tusibadilike, tusikubaliane mienendo ya ulimwengu huu, lakini tubadilishwe kwa akili zetu.
but be transformed in our minds. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Our purpose here is to advance the kingdom of God, because that is where we belong.
Kusudi letu hapa ni kuendeleza ufalme wa Mungu, kwa sababu hapo ndipo tunapo
The kingdom of God is where we belong.
sisi ni ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says, as many that have received him,
Biblia inasema kama wengi ambao wamempokea,
he has given them another name.
amewapa jina lingine,
Not name, he has given them another identity.
amewapa onekano, kitambulisho kingine,
Kitambulisho. That now we are not the children of the world again.
ya kwamba sasa hivi sisi sio wana wa ulimwengu tena.
I know you have a biological mother and a biological father.
Najua na mama wa kiasili na baba,
But the day you receive Christ
lakini siku ulipompokea Mungu Kristo kama Mwokozi wako, hiyo siku Biblia inasema
as your personal savior, that very day, the Bible says, every activity in heaven
kila kazi inayofanyika mbinguni ilisimamishwa
was stopped for the reception of you.
kwa ajili ya kupokelewa kwako wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So you are delivered from the world
Kwa hiyo umekombolewa kutokana na ulimwengu ndani ya ufalme.
into the kingdom. Now you don't belong here.
Sasa wewe sio wa hapa, sisi ni wa pale,
We belong there. Where our Father is,
mahali ambapo baba yetu yupo, hapo ndipo sisi.
that is where we belong. So our dependence is not on the patterns and the systems of this world.
Kwa hiyo tegemeo letu sio kwa mienendo ya ulimwengu huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Our dependence
Tegemeo letu
is in the kingdom.
ni kwa ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
It is in the kingdom.
Ni kwa ufalme.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
You were not born again to be a sufferer.
Haukuokolewa kuteseka,
Let me use a word that you are familiar with. You are not born again to be a hustler.
haukuokolewa kukuwa hasla.
No.
Hapana.
By the fact that you don't have anything in your pocket does not say that you are poor.
Kwa kuwa hauna kitu katika mfuko wako haimaanishi ya kwamba wewe ni maskini.
Don't call yourself poor.
Usijiite maskini.
No.
Hapana.
You are just temporarily out of cash.
Upo tu, umekosa tu pesa kwa muda,
But it is coming.
lakini inakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
By you lacking money in your pocket does not usher you into a poor man.
Kwa kuwa kukosa fedha katika mfuko wako haikufanyi kuwa mtu maskini.
Your identity still remains.
Kitambulisho chako bado kinabaki.
Hallelujah.
Haleluya.
Even the prodigal son,
Hata yule mwana mpotevu
when he was feeding with the pigs,
alipokuwa anakula na nguruwe
he did not lose his identity.
hakupoteza utambulisho wake,
He still had an identity.
bado alikuwa na kitambulisho,
And that is why he came back to his senses.
na ndio maana alijirudia
And he said, I will not continue with this pattern.
na akasema sitaendelea na mienendo hii.
In fact, what he said through his mouth
Kwanza alichokisema kwa mdomo wake
and whatever he was thinking,
na kile ambacho alikuwa anakifikiria,
he was wondering why he was suffering.
alikuwa anashangaa mbona anateseka,
Yet the servants in their home,
na bali watumishi walioko katika nyumbani mwao,
watenda kazi, wafanya kazi, servants in their home.
watenda kazi nyumbani mwao.
Hello.
Yaani mtu anachunga kondoo ya baba yangu anakula mzuri kuniliko na ni kwetu? Hapana. No. In other words, he was delivered from poverty mentality.
Kwa maneno mengine, alikombolewa kutokana na mawazo ya umaskini.
And he said, I will go.
Na akasema nitaenda.
I will go.
Nitaenda.
Decide today. Decide today that from now henceforth you are not remaining and eating with pigs.
Amua leo ya kwamba kutoka sasa kuendelea haubaki na kukula na nguruwe.
Tell yourself, arise and go to your father who is the owner of the heavens and the earth and everything that is therein.
Jiambie, inuka na uende kwa baba yako ambaye ni mmiliki wa mbingu na dunia na kila kitu ambacho kipo pale.
Listen, divine prosperity
Sikiza, kufanikiwa kwa kiungu ni maamuzi.
is a decision. You decide.
Unaamua.
Hallelujah.
Haleluya.
There are three elements to divine prosperity.
Kuna vitu vitatu ambavyo vina ashiria kufanikiwa.
Si hata kuashiria there.
Elekeza.
I think nielekeza. Praise the name of the living God. Listen, we have God.
Tuna Mungu.
God is willing to make you prosperous.
Mungu yupo tayari kukufanya wewe ufanikiwe.
In fact, he has said by his own mouth that he is not pleased. He is pleased, sorry, with the prosperity of his servants. God is willing.
Amesema kupitia kwa mdomo wake mwenyewe ya kwamba anapenda ukifanikiwa. Kwa hiyo Mungu anapenda.
Not every prosperity that you see is divine.
Sio kila kufanikiwa ambako unaona ambako ni kwa kiungu.
We have divine prosperity and demonic prosperity.
Tuna kufanikiwa kwa kiungu na kufanikiwa kwa kipepo.
Divine prosperity is generational.
Kufanikiwa kwa kiungu ni kwa kizazi,
And demonic prosperity ends with the demon.
na kufanikiwa kwa kipepo kunaisha na hilo pepo.
When you see someone who is very rich,
Ukiona mtu akiwa tajiri sana,
but when he dies,
lakini anapokufa
his children begins to suffer.
watoto wake wanaanza kuteseka.
My friend, that prosperity was not divine.
Ndugu yangu, huko kufanikiwa kukuwa kwa kiungu.
That is the truth of the matter.
Huo ndio ukweli.
Why? Because even in divine prosperity,
Kwa sababu hata katika kufanikiwa kwa kiungu,
God will train your children
Mungu atawafunza watoto wako
how to be a blessing
jinsi ya kukuwa wa baraka kwa watoto wao.
to their children. He says that I will train your children.
Anasema nitawafunza watoto wako.
Hello. But demonic prosperity
Lakini kufanikiwa kwa kipepo
is not passed on.
hakupatianwi.
Every generation will fight their own battles when it comes to prosperity.
Kila kizazi kitapigana vita vyake ikifika wakati wa kufanikiwa.
So don't look at people and just desire their lives.
Kwa hiyo usiwatazame tu watu na upende maisha yao.
You can begin now.
Unaweza ukaanza sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
You can break that curse now.
Unaweza vunja hiyo laana sasa.
When it comes to your relationship with God,
Ikikuja kwa mahusiano yako na Mungu,
He does not consult your people.
hawahusishi watu wako.
When God wants to bless you, He does not call your people into a meeting
Mungu akitaka kubariki hawaiti watu wako kuwauliza
that let us bless this one.
ya kwamba tumbariki huyu.
He takes you individually.
Anakuchukua peke yako,
Then through His word, that is the second element, the word of God.
kisha kupitia kwa neno lake. Hiyo ndio ishara ya pili, neno la kupitia kwa neno lake,
Through His word, because there are principles in His word.
Kwa sababu kuna kanuni katika neno lake
that leads us into prosperity.
ambazo hutuelekeza kwa kufanikiwa.
Hallelujah. Can I tell you something?
Haleluya. Nikwambie kitu,
God is a patient God.
Mungu ni Mungu mwenye
Subra.
subira.
In fact, he is very patient.
Ana subira sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Very patient.
Ana subira sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He will wait for you.
Atakungoja wewe.
The day you begin binding,
Siku ambayo utaanza kufunga,
then he will begin binding.
basi ataanza kufunga.
The day you will begin loosing, then he will begin loosing.
Siku utaanza kufungua, basi ataanza kufungua.
It is you to begin.
Ni wewe kuanza.
It is you to initiate.
Ni wewe uanze.
He has given you his word.
Amekupa neno lake.
Take his word by faith.
Lichukue kwa imani.
Begin practicing his word.
Anza kulitenda neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Take his word seriously.
Chukua neno lake kwa makinifu.
How many are tired of lack like me?
Wangapi wamechoka kukosa?
In fact, how many are saying enough is enough with lacking in my life?
Wangapi wanasema imetosha, imetosha na kukosa maishani mwangu?
Lift up your hand like a serious man and a woman.
Inua mkono wako kama mtu ambaye anamaanisha imetosha.
It is enough. Upper Room must prosper.
Lazima chumba cha juu kifanikiwe.
I say we must prosper.
Nasema lazima tufanikiwe.
And you know what?
Unajua nini?
From today, we are going to take things, the kingdom and the things of the kingdom violently.
Kutoka leo
We are not playing games again.
tunaenda kuvichukua vitu vya kiufalme kwa nguvu. Hatuchezi tena.
We are not going to play games with the devil again.
Hatuchezi tena na shetani.
No!
Hapana.
No!
Hapana.
If it is prayer, we will pray.
Ikiwa ni maombi tutaomba.
Listen, we have to come to a point where we carry the image and the likeness of our Father.
Lazima ifike mahali ambapo tunabeba umbo na onyesho la baba yetu.
The book of Revelation describes how your God is.
Kitabu cha Ufunuo kinaonyesha jinsi Mungu wako anakaa.
He says he walks in splendor.
Inasema anatembea
Where he is stepping, it is gold.
mahali ambapo anasimama ni dhahabu.
In fact, when he comes to visit Moses, he tells Moses, you cannot see my face
Kwanza anapokuja kumtembelea Musa, anamwambia Musa, huwezi ona uso wangu
because it will confuse the message that I am going to send you with.
kwa sababu utachanganya habari ambayo ninakutuma nayo.
It is so bright, beautiful. It is beyond this.
Ni nzuri sana ya kupendeza.
God and the presence of God carries a beauty.
Mungu na uwepo wa Mungu hubeba urembo.
Jirani yako wachanga kukaa shakala pakala. Sijui hiyo inamaanisha nini, lakini nimeisikia. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
It is the will of God for you because you are an ambassador of another kingdom. You present him here on earth.
Ni mapenzi ya Mungu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let when people see you, they even come to borrow, even if you don't have.
Wacha watu wakikuona waje kukuomba hata kama hauna.
Because the way you look,
Kwa sababu jinsi unavyokaa,
oh yeah, glorious,
utukufu,
glorious.
utukufu.
Poverty is in the mind.
Umaskini upo katika akili.
Divine prosperity is also here.
Kufanikiwa kwa kiungu bado kuko hapo.
So the element of God by himself is willing.
Kwa hiyo onyesho la Mungu kwake mwenyewe, anapenda.
Very willing.
Anapenda kabisa.
The element of his word
Onyesho la neno lake
is a confirmation
ni hakikisho,
that God is willing to make you prosperous.
ni onyesho ya kwamba Mungu anataka kukufanya ufanikiwe.
Nafikiri wakati unalalanga, wakati unakaanga hapo njaa, unateseka, unafikirianga Mungu anafurahi, amekaa kwa kiti cha enzi. Biblia inasema anakaanga huko anacheka. Unafikiria anacheka, anafurahi ya kwamba you are suffering. How many believe that God is happy when you suffer?
Wangapi wanaamini ya kwamba Mungu anafurahi wakiteseka?
He is not.
Hayupo.
Hallelujah.
Hayuko.
He is not. That is why he has given us his word.
Ndiyo maana ametupa neno lake,
So that through his word,
ili kupitia neno lake,
by hearing and hearing of his word,
kwa kusikia na kusikia kwa neno lake, tujenge imani yetu.
we build our faith. Then by our faith, we put our faith into action.
Kisha kwa imani yetu tuweke imani yetu kwa matendo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in Zechariah
Biblia inasema katika Zakaria ya kwamba Mungu anapendezwa na mwanzo mdogo.
that God is pleased with small beginnings. Begin small, because there God brings increase.
Anza kidogo, kwa sababu pale Mungu huleta ongezeko.
God cannot bring increase to something that has not begun.
Mungu hawezi leta ongezeko kwa kitu ambacho hakijaanza bado.
Tunaelewana? Praise the Lord. Now, when we go to the Word of God,
Tukienda katika neno la Mungu,
another element is you.
kitu kingine ni wewe.
God, listen. God can only prosper you to the levels that you allow him.
Mungu anaweza tu kukufanisi kwa kiwango ambacho unamruhusu.
We were taught yesterday, for those that were there, that you have to increase your capacity.
Tulifunzwa jana ya kwamba una lazima uongeze kiwango chako.
Hello? You have to do what? To increase your capacity.
Lazima uongeze kiwango chako.
How do we increase our capacity when it comes to divine prosperity?
Tutaongezaje kiwango chetu ikikuja kwa kufanikiwa kwa kiungu?
We increase our capacity when it comes to divine prosperity by the principle of giving.
Tunaongeza kiwango chetu ikikuja kwa kufanikiwa kwa kutoa.
Hello? Let me give you an example that we were also given. Give me this bottle of water so that we learn, right?
Niwape mfano ambayo bado tulipewa ili tukaweze kujifunza.
Those that were there, stop telling your neighbors what I'm about to do.
Wale ambao walikuwa pale, acha kuambia jirani kenye nataka nifanye.
Umewahi watch movie na mtu alafu mtu anakuambia ona, ona atakufa, ona, ona. Ati ona aruke hapo juu, ona, ona anaruka, ataruka saa hii, ataruka. Paps, nilikwambia. Praise the Lord. Now this is God.
Huyu ni Mungu
And everything that he has is here.
na kila kitu ambacho anacho kipo pale.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
When your capacity,
Wakati kiwango chako,
because you will only contain what God has given you according to your capacity.
kwa sababu utaweka tu kitu ambacho Mungu amekupatia kulingana na kiwango chako,
And if he gives you extra, will be a wastage.
na akikupa zaidi itakuwa ya kuharibika.
If this is the capacity of God,
Ikiwa hicho ndicho kiwango cha Mungu
and this is your capacity,
na hiyo ndiyo kiwango chako,
God will keep on pouring.
Mungu ataendelea kumwaga.
Tuko pamoja? He doesn't have a problem.
Hana shida,
He has abundant. He walks in abundance.
anatembea kwa utele.
So he will give you.
Kwa hiyo atakupatia
Hello. As much as he gives you,
zaidi. Anapokupa
you will only retain what your capacity can carry.
utaweka tu kile ambacho kiwango chako kinaweza beba.
Anything extra
Kile ambacho kimebaki kitaharibika.
will be what? Hallelujah.
And you know, God is not a waster.
Unajua Mungu hapendi kuharibu.
When he realizes that whatever he gives you extra is wastage,
Akitambua kile ambacho anakupatia kinaharibika, atawacha
he will stop until you increase your capacity.
hadi uongeze kiwango.
Hallelujah.
Haleluya.
Until you increase what? Your capacity.
Hadi uongeze kiwango chako.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
The principle of giving
Kanuni ya kutoa ipo katika akili.
is in the mind. Hallelujah.
Haleluya.
It is in the mind.
Ipo katika akili.
What is your capacity?
Kiwango chako ni kigani?
The Bible says in Matthew chapter 6 verse 33,
Biblia inasema katika Mathayo 6:33
seek ye first the kingdom of God. In fact, the Bible says, another translation, I think it's amplified. It says, seek ye first the advancement of the kingdom of God
inasema ya kwamba tafuteni kuendelezwa kwa Mungu,
and his righteousness,
kuendelezwa kwa ufalme wa Mungu na uhaki wake,
and all these other things
na hivi vitu vingine vyote
shall do what? Shall be added unto you.
vitaongezwa kwako.
Turn to your neighbor, ask your neighbor, when it comes to giving, what is your priority?
Muulize jirani yako,
How is your priority list?
ikifika kwa kutoa unaanza na nini?
When God gives you something, how do you budget?
Mungu akikupa kitu
How do you write your budget? What comes first?
unagawa ile pesa aje? Ni nini inakuja cha kwanza?
Hallelujah. Can I tell you something?
Nikwambie kitu,
God does not test our faithfulness through prayer.
Mungu hapimi uaminifu wetu
Kupitia maombi.
kupitia maombi,
Because even a drunkard can pray.
kwa sababu hata mlevi anaweza akaomba.
Our faithfulness is tested through giving.
Uaminifu wetu hupimwa kupitia kwa kutoa.
Whatever God has allowed you to test him with
Kile ambacho Mungu amekuruhusu kukupima nacho
is the same thing
ndicho tu
that he tests your faithfulness with.
ambacho hupima uaminifu wako nacho.
So if this is your capacity,
Kwa hiyo ikiwa hicho ndicho kiwango chako, shida sio Mungu,
the problem is not God. Hello? Bwana Yesu asifiwe. The problem is who?
shida ni nani?
Who is the problem? The vessel here. So how many resources that God has given you have you been wasting?
Kwa hiyo ni vitu vingapi ambavyo Mungu amekupa na umekuwa ukiviharibu?
So you just maintain this level.
Kwa hiyo unabaki tu kwa hicho kiwango na unashindwa kwa nini?
And you wonder why. No.
Hapana,
It is because your capacity is small.
ni kwa sababu kiwango chako ni kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we must be delivered
Kwa hiyo lazima tukombolewe
from poverty. It is a must.
kutokana na umaskini. Ni lazima, nasema ni cha lazima.
I say it is compulsory. We must come out of it.
Lazima tutoke kwa umaskini,
It is by force and by fire
ni kwa kulazimishwa na kwa moto.
and by thunder, if there is anything like that. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Listen, we have to arise.
Sikiza, lazima tuinuke.
I have decided I'm not going to be poor again.
Nimeamua siendi kuwa maskini tena.
Divine prosperity must be my portion.
Kufanikiwa kwa kiungu lazima kuwa sehemu yangu,
And those that I am pastoring,
na wale ambao mimi ni kuhani wao kutoka leo
from today, you must be prosperous.
lazima ufanikiwe.
It is a must now, compulsory.
Ni lazima sasa.
Hello. Let people know that ile ni church ya kulazimisha watu kukua tajiri. Is it not better? Praise the name of the Lord. Eh? So that we are delivered from, we Listen, someone say this. You cannot do things the same way and expect a different result.
Sikiza, mtu alisema ya kwamba huwezi fanya vitu vile vile na utegemee matokeo tofauti.
If you want to see a different result, begin doing things in a different way.
Ukitaka kuona matokeo tofauti, basi anza kufanya vitu tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Watu wazee wanasema ile church ya mabati nusu. I mean, that is not, even you know it is not. Hata wewe unajua, this is not us. Maurice, sio sisi. No. Praise the name of the Lord. No.
Hapana.
We have to arise and begin to shine.
Lazima tuinuke na tuanze kung'aa.
And you know, there are, I think, three levels of giving.
Na unajua nadhani kuna viwango vitatu.
God begins with us with tithes and offerings.
Mungu anaanza na sisi kwa fungu na matoleo, sadaka.
Tithe is 10% of what God has given you. Then offering is as per you are led by the Holy Spirit.
Fungu ni 10% ya kile ambacho Mungu amekupatia, na alafu sadaka ni kile ambacho,
Roho anakuongoza. Sikiza, kuna tabia dini imetufundisha ya kwamba fungu la kumi lazima ikuwe mingi kuliko sadaka. Sijui ni wangapi wanafaa kukombolewa kutoka kwa hiyo roho kama mimi. Hello. If your capacity in giving is 50,
ikiwa kiwango chako kwa kutoa ni 50,
in fact, according to you, 50 is a sacrifice.
kwanza kulingana na wewe 50 ni dhabihu,
Then tithe is an option.
kisha fungu la 10 ni mapenzi.
Yet God tells us that test me in this.
Na bado Mungu anatuambia ya kwamba nipimeni kwa hii.
Read your Bible, Malachi chapter 3. Test me in this and see if I will not open the windows of heaven.
Soma Biblia yako ya katika Malaki 3 ya kwamba Mungu anasema nipimeni kwa hiki, kama kwamba sitafungua madirisha ya mbingu.
Hallelujah. Whatever God gives you in a week, even if it is 10 bob, be faithful with that one shilling.
Kile ambacho Mungu anakupatia kama ni 10 kwa wiki, kuwa mwaminifu.
Thank God that our administrator has given us envelopes. So nobody will know that it is 1 shilling you have put inside there. God does not look at the amount. He looks at the faithfulness that you have.
Mungu haangalii kiwango, anaangalia uaminifu wako.
So today I'm expecting people to give their tithes.
Kwa hiyo leo ninategemea watu watoe fungu lao.
Hallelujah. And that is the least level.
Hicho ndicho kiwango cha chini.
Hello. Jina la Bwana lisifiwe. Before God begins to trust you with orphans and widows,
Kabla Mungu aanze kukuamini na mayatima, na
in other words, before he begins trusting you with human beings,
kwa maneno mengine, kabla Mungu aanze kukuamini na wanadamu,
he wants you
anakutaka wewe
and trust and tests you how much you trust yourself in him.
na anakupima wewe ni kiwango gani ambacho unajiamini ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Geukia jirani yako muulize, fungu la kumi ulitoa mwisho lini? Hapa hatulipi, tunatoa. Maana huwezi mlipa Mungu. Mwangalie kwa uso. Okay, mwangalie na ile macho suspicious. Mwangalie kama suspect. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because we must be delivered from poverty.
Kwa sababu lazima tukombolewe kutokana na umaskini.
Walai ni nini? Walai inamaanisha nini? You have to be delivered.
Lazima ukombolewe.
It is compulsory now.
Ni ya lazima sasa.
Is it Deuteronomy or Exodus? The Bible says, I think it's Exodus. It says, do not enter the house of God empty-handed. Is it? I think it's in.
Do not come before me empty-handed.
Yeah, do not come before me empty-handed. In other words, listen, God does not need your money.
Biblia inasema usije kwangu na mkono mtupu. Kwa maneno mengine,
It is, Hahitaji.
Mungu hahitaji fedha zako.
It is you who needs God's money.
Ni wewe ambaye unahitaji pesa zake,
And he has shown you how to access it.
na amekuonyesha jinsi ya kuzipata.
He doesn't have a problem.
Hana shida.
Bwana Yesu asifiwe. He doesn't have a problem.
Hana shida.
Give your offerings according to the leading of the Holy Spirit.
Toa sadaka zako kulingana na elekezo la Roho Mtakatifu.
Says give generously.
Give generously. Hallelujah. Give generously.
Toa kwa moyo mkunjufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza. See, let us appreciate my interpreter. Wacha niongee Kiswahili. Let us appreciate this woman of God. Amen. Juu ni kama injili hata hii imeanza kumuingia. Sikiza. Ile siku utachukua 500 uitoe, si fungu la kumi, uitoe kama sadaka. Hiyo ndio siku utajua umekombolewa. Na hiyo ndio siku utajua mimi, by the way, mimi sio maskini. Sijui kama mnanielewa. Hallelujah. Listen, prosperity is not tested. Ufanisi wako haujaribiwi na ile kitu uko nayo. Ufanisi wako unajaribiwa ama unapimwa kulingana na divine prosperity. Unapimwa na kile ambacho unaweza kukipeana. Your divine prosperity is not measured according to what you receive. It is measured according to what you give. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni utajiri gani? Kama ni utajiri wa kiungu, then ule tajiri mwenye amebeba utajiri wa kiungu ni mtu anatoa, ni mtu anapeana. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Your tithes and offerings. Fungu lako la kumi na sadaka zako lazima zikuje mbele ya Bwana. Amen. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba unapotoa fungu la kumi, madirisha ya mbingu inafunguka. Alafu unajua nini inafanyika? Mungu mwenyewe, sio pastor, sio nabii, sio mtume, sio wanaitwa nini? Senior one, sio senior two, sio pope. Mungu mwenyewe, kwa sababu umetoa, Mungu mwenyewe anakemea waharibifu. Unajua waharibifu ni kina nani? Hallelujah. Devourers. Praise the name of the living God. Devourers. Vitu yenye ukipata pesa hivi huoni mahali inaenda. Ama siku yenye unapata pesa hivi ndio mtoto wako ananyongwa usiku. Things that come to take your profit. Praise the Lord. It is God himself who rebukes them. Because what ile kitu Mungu amekupea anataka iongezeke.
Ni tamanio lake ifanye nini? Iongezeke. He said ya kwamba go multiply and then mkaongezeke. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kuongezeka. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. So tithing and giving is a principle that works. It works. And let me tell you, can I surprise you? Niwashangaze. Jina la Bwana lisifiwe. Niwashangaze. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Si tumeimba hapa Mungu ni Mungu wa ajabu. Sikiza. Any man, mtu yeyote yule ambaye anachukua hiyo kanuni, anatoa fungu lake la 10 na anatoa sadaka yake, hata kama ni mlevi, madirisha inafungukanga. Tofauti ni ile, kwa sababu ya ile vitu yenye anafanya, ile vitu anafanya inakula faida, lakini faida haikosi kukuja. So haiongezeki, lakini inafanya nini? How much you who is a believer? Praise the name of the living God. Pia jirani yako mwambie nimekataa kukuwa maskini. Mwangalie kwa uso mwambie nimekataa kukuwa maskini. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Number 2 level, the second level is the level of sowing and reaping. Sowing and reaping. Yaani kupanda na kuvuna. Hii ndio kanuni ambayo imeharibiwa. Tunasema hivyo, it has been abused. Kanuni ambayo imeharibiwa hata kanisani leo. Kila pahali utasikia ukipanda 100 utavuna 1000. Ukipanda utavuna. Praise the name of the living God. Can I surprise you? Kupanda na kuvuna, hakuna mahali kupanda na kuvuna inahusishwa na pesa.
Mm-hmm. Yeah.
Praise the Lord. Nimewashtua, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Ati weka mbegu yako kwa bahasha. Mbegu haiwekangwi kwa bahasha. The Bible says, Mungu anasema nitawapa wapanzi mbegu na nitawapa walaji mkate. Amen. Mkate hauna mavuno. Sijui kama unanielewa. Lakini mbegu ina mavuno, ina matumaini. Mkate ukishakula ndio hivyo. Labda tu unone. Na nimesema labda. But mbegu ukiweka chini lazima itamea. Lazima itafanya nini? Itamea. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba do not be deceived, usidanganyike, maana Mungu hadhihakiwi. Kile unachokipanda, Wagalatia 6:7, kile unachokipanda kuwa na uhakika ya kwamba hicho hicho ndicho utakachokivuna. Haleluya. Niingie ndani kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina dakika kama 10 kumaliza. Sikiza. Mwanadamu ni udongo. Mwanadamu ni nini? Ni udongo. Si ndio Biblia inasema tumetoka huko. Kile unachomfanyia mwanadamu yeyote ni mbegu. Kuna watu ambao hawatembei kwa divine prosperity ama kwa ufanisi wa kiungu kwa sababu ya vitu wamefanyia watu wengine.
That's right.
So anything you do unto man is a seed.
Bwana lipewe sifa. Pia jirani yako, uliza jirani yako, wewe umefanyia watu vitu ngapi? Halo? Sikiza. Ukisengenya utasengenywa. Na wakati utasengenywa, kwa sababu mavuno yanakuanga mengi kuliko mbegu. Watu watakusengenya mpaka midomo yao ikuwe nyekundu. Wewe ulipanda msengenyo mmoja, ile utavuna misengenyo 1000, kwa sababu utasemwa kila mahali. Halo. Upendo uzaa upendo. Kama unataka wacha kusema watu wa hii kanisa hawapendi watu. Wewe unawapenda. Maana ukipenda watu watakupenda.
That's right.
Sijui kama nakasirisha mtu. Tuko pamoja?
Tuambie tu kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukipenda utafanya nini? Utapendwa. Maana kile unachomfanyia mtu ama mwanadamu ni mbegu. Na ile ile mbegu unayoipanda ndio utakayofanya nini? Ivuna. Ukiwatendea watu mabaya, wewe pia ngoja. Ngoja, maana mavuno hayaji wakati ule mbegu imepandwa. Mavuno yanachukua muda, na wakati yataiva na viwanja vile vyeupe, mazee utavuna.
That's right.
Halo. Kuna mwingine tunafanyia wanadamu kwa siri na tunafikiria ni siri. Mmejificha kwa kona, mnaongea, mnaongea, mnaongea kipastors na si amekonda. Si amekonda huyu mtu, si amekonda jamani. Huyu mtu si hata ajaribu hata akule tu, hata akule tu kidogo. Huyu mtu unajua ninapendanga mahubiri yake, lakini vile anakaa hata simpendangi. Huyu mtu uliona hata koti siku hizi imeanza kukaa kama imewekwa kwa hanga. Imewekwa kwa hanga. Umeifanya kwa siri. Can I tell you something? Chochote ambacho kinafanywa kwa siri, Biblia inasema katika Mathayo, Biblia inasema chochote kinachofanywa kwa siri kitajibiwa.
Once.
Wakati wewe utakuwa unavuna, hawatajikusanya kwa siri. Utakuwa unapita unaona watu wanacheka na wanakuangalia, alafu unasikia vibaya times 10. The Bible says this, do unto others.
It's the law of Christ.
Hallelujah. Do unto others. This is the greatest law of Christ. It is the biggest. Do unto others what you want them to do unto you. Kile unataka wakufanyie na wewe fanya nini? Wafanyie kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukitaka watu wakutembelee kwako, si wewe pia watembelee kwako. It is as simple as that. Kama wewe hauwatembelei, alafu unasema watu hawana upendo, watu ni kama sijui ni kama hawanitaki. Wewe ndio hutaki watu. Hallelujah. So everything that you do unto men, that is a seed.
that you will always reap. If you con people, oh yeah, keep on conning people, the day they will gather to con you, huh? Hata hiyo koti umevaa itakaa kama ya sanamu, imekauka, imenini hivi. Because they will dry you up. So do unto others what you want them to do unto you. Don't be deceived. So seed is not money. Seed is what you do unto others. If you want to prosper and walk in divine prosperity, kama unataka kutembea kwa ufanisi wa kiungu, anza kutendea watu mema. Biblia inasema popote Yesu alienda, alifanya nini?
Alitenda mema.
Alifanya nini?
Alitenda mema.
Shout it louder. Yesu alifanya nini?
Alitenda mema.
Hallelujah. Wewe hii kutenda yako maovu umeitoa kwa nani? Tenda mema, enda
Zako.
malipo wachia nani? The Bible says he is the God of the harvest. Yeye ndo anajuanga huyu atavuna hii, huyu atavuna hii, huyu atavuna hii. Yeye ndo anawachilianga mavuno, si mwanadamu anawachilia mavuno.
Wow.
Ni yeye anawachilianga mavuno. Wewe kazi yako ni kupanda, wewe panda, mavuno muachie. Hata mbegu ukiweka kwa shamba, unawekanga kambegu kamoja, lakini unakaweka kwa matumaini, maana hujui kama utavuna ama uwezi. Vile hapo kambegu kanatoka kanakuwa mahindi, kanakuwa kama mahindi, unaweza kongoa mingi kutoka kwa mbegu moja. Kuna mwenye anajua mavuno vile inakuja. Haleluya! Muachie mavuno, anajua, anajua. Praise the name of the living God. And don't be tired of doing good. Continue. Wewe panda tu, panda mema, panda hata kama huoni matokeo. Wewe panda, wakati mavuno yatakuja, maana Mungu huwa anakusanya mavuno. Sijui kama mnanielewa. Mavuno huwa anakusanya pamoja. Akiwachilianga mavuno, anawachilianga mara moja. Alafu watu wanaanza kuona una enjoy life. Hapana, ni from above. Let me finish. The third level is giving and receiving. Giving and receiving. Listen. Selfishness and stinginess is the work of the flesh. And that God hates. In fact, kuna scripture, sijui kama unaweza nitafutia. Kuna scripture inasema, don't even associate yourself with stingy men. Nikipata hiyo scripture naweza furahi. Unaweza Google.
Proverbs.
It's in Proverbs somewhere. Giving and receiving is a principle that God loves. Mungu anapenda kupeana na kupokea. Hallelujah. Kupeana na kupokea. The Bible says it is more blessed to give than, amen, to give than to receive. Praise the name of the living God. Listen. When you are tithing and giving offering, wakati unatoa fungu la kumi na sadaka, hiyo ni yako, ni ya baraka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Wakati unapanda mambo mema kwa watu, hiyo ni yako, kwa sababu wewe ndio utavuna. Sijui kama mnanielewa. Lakini ikifika kupeana na kupokea, hiyo principle hiyo inakuanga ya Mungu. Na hiyo yeye hakulipi. In fact hata si kulipi. Hapo ndio tunapata mahali Mungu anasema ya kwamba Wale ambao wanasaidia wasiojiweza ni kama wanakopesha Mungu.
Yeah.
Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia mwingine akisema kwamba sadaka fungu langu la 10 huwa ninaipeleka kwa street na ninapeanga chokora.
Okay.
Umesikia watu kama
Yeah.
Biblia isemi peleka fungu la 10 na sadaka yako kwa chokora. Kuwapea ni mzuri, lakini haimaanishi hivyo. Ama watoto wa mitaani, chokora is more rush. Watoto wa mitaani wale, na ni mzuri kupeana kwao. Tuko pamoja? Biblia inasema leta fungu la 10 na sadaka yako kwa nyumba ya Mungu, ili ile nyumba ya Mungu iwe na chakula cha kutosha. Kumaanisha kwa ile nyumba ya Mungu kuna watu ambao wanahitaji kula. Praise the Lord. So your tithe and your offering is given in church. But when it comes to giving and receiving, that principle works outside there. We give to widows and orphans. Umepata scripture?
Nimeipata. 23
23.
Verse 6. Do not eat the bread of a man who is stingy.
Kiswahili kwa ila Kiswahili chako Mama Foden.
Verse 6.
Kiswahili chako kiko wapi? 23 verse 6. Nilisoma hiyo andiko siku moja, nikaomba Mungu nikamwambia Baba nisamee kwa sababu nikana kwamba nimekuanga stingy.
6 to 8, eh?
Yeah. Inasema ni si tu mtavumilia kidogo, si ndio? Najua masaa yetu yamekwisha, wacha nipe tu dakika 5 nimalize. Sawa sawa. Vumilia kidogo tu.
Huyo amenirudisha nyuma. Methali
23. Verse 6 to 8.
inasema usile mkate wa mtu mwenye husda.
Inasema usile mkate wa mtu mwenye husda.
Husda.
Husda si uchoyo. Uchoyo ni afadhali. Unanielewa? Uchoyo ni nini?
Afadhali.
Afadhali. Husda ni ule mtu mwenye anakufichia mpaka unga. Another translation inawaita misers.
Yeah,
A miser. Alafu inaendelea.
Wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. 7 inasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Hey.
Verse 8. Verse 8.
Verse 8.
Tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakayokupotea.
Yaani ile ya mtu wa husda, Kiswahili stingy, ile umekula utatapika. Kwa sababu ile kitu atakwambia next baada ya wewe kukula, hiyo chakula utamwachia hapo. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are we together? So give and it shall be given unto you. The Bible says what in Ephesians chapter 3 verse 20? I think 3 verse 20.
Now unto him who is able to immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Oh, sorry. Now unto him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us.
Immeasurable. Give and it shall be given unto you. Then the Bible says, whatever you measure unto men, the same measure will be measured.
Back to you. Praise the name of the living God. Hallelujah. So there are people that God wants us to give unto. Number one, widows and orphans. Bwana Yesu asifiwe. Na hii widows and orphans ikuwe ya ukweli, kwa sababu tuna makanisa mingi mingi ambayo yanasema yako na huduma ya widows na orphans, na ni ukora. Ukora. Na ile kitu ambayo wanapata ya mayatima na wajane wanajenga nayo manyumba zao. Kukon, yes?
It is in the book of Luke chapter 6 verse 13.
6, yes. What does it say?
Give and it shall be given unto you.
Unto you, uh-huh.
Good measure, pressed down and shaken together and running over, shall men give into your bosom.
Uh-huh. Uh-huh.
For with the same measure that ye measure withal, it shall be.
Kile kiwango unachopimia watu, hicho hicho ndicho utakacho nini? Utakachopimiwa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sikiza, kama Mungu amekupa mzigo ya kusupport widows na kuanzisha orphanage, kama amekupa mzigo, hatahitaji wewe kwenda kuomba kwa wazungu. Kama nimeongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati utaanza kuomba omba, kile ambacho kitakuja kitakuwa ni chako. But when you have that burden, na unajua Mungu ni mwaminifu kwa sababu anawekanga mzigo kwa mtu na ana provide.
Yeah.
Anakuwekeanga mzigo ya mayatima na wajane, na yeye mwenyewe analete watu wa kusimama na wewe, si wewe unatafuta.
And first of all, he gives you because you have capacity.
Na anakupa kwa sababu una uwezo wa kufanya hivyo, na anajua moyo wako. Pata mtu anachukia watoto, anachukia watoto, lakini ako na orphanage. Akiwa kanisani unaweza ona tu venye hapendi watoto, lakini ako na nini?
Orphanage.
It is demonic. Sikiza, the Bible says ule ambaye anaguza mjane, maana huyu mjane ni mke wa Mungu, na anaguza yatima, maana huyu yatima ni mtoto wa Mungu. Malipo yanakuja, yeye mwenyewe anaweza akaenjoy, lakini watoto wake watalipia. Tuko pamoja? Kwa hivyo wewe ukiwa na hiyo mzigo na Mungu akikusaidia, na sio lazima uwe na mzigo. Umeona mjane anasumbuka, simpatie. Amen. Hiyo ukifanya hivyo ni kama unafanyia Mungu mwenyewe. That is another level. Kwa nini? Kwa sababu hapo anajaribu uaminifu wako na ukweli wako. Na Bwana lipewe sifa. Saidia wale hawajiwezi, maana Mungu anasema, Biblia inasema, wacha ni hiyo andiko unaweza andika chini. You can just write it down. Proverbs 19 verse 17. Biblia inasema ya kwamba unapowasaidia hawa wasiojiweza ni kama umemkopa Mungu. Na kuna mahali inasema Mungu hakuangi mdeni wa mtu. Halo, ananga deni ya mtu, kumaanisha kwamba wakati ule unamkopa, hii si kama kupanda na kuvuna ambayo inachukua muda. Hii wakati ule unamkopa, anaona umemkopa, anakurudishia, anakulipa na interest. Anakulipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapatie. Mbona mtu kwa street anasumbuka, mpatie. Na wewe uko naye, mpatie. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukua watu wenye husba. Husba ama husba?
Husda.
Husda. Wacha kukua stingy. Wacha kukua wachoyo. Uchoyo ingine mpaka ile yenye haina maana. Uchoyo ambayo inakufanya mpaka uonekane mpumbavu. Yaani ni uchoyo tu.
Ingine unaweza fikiria ni generation. Yaani kama uliitoa kwa wazee. Wasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba mtu akija hana shati na akuombe shati, mpe hata koti. Amen. Maana Mungu atakupa yote. Tuko pamoja? Mungu atakupa yote. Praise the name of the living God. Amen.